Oh yes, unapomzungumzia mwanadada African Princess, hapa namzungumzia NANDY, basi kichwani kwako lazima litatokea jina la BILLNASS. Yeah, kwa sababu hawa ni watu ambao kwenye mahusiano kiukweli mimi naweza nikasema wanapendana kinoma noma, na hii ni mara baada ya sintofahamu nyingi sana katikati ya mapenzi yao ambapo zinatokeaga, na sio mara moja wala sio mara mbili. Hii imeshakuwa zaidi hata ya mara tatu. Huko mitandaoni tunaonaga waga wanakaushiana, wanapotezeana ishi kama zile pale, lakini ukiona tu wanapostiana ama kuna vitu kati yao vinaendelea mtandaoni, basi jua wawili hao hapa wamesharudia. Bana, hii ni birthday ama siku ya leo ni tarehe ya kuzaliwa ya mwanadada NANDY ama African Princess, ama naweza nikasema mtoto wa kipare, na huko mtandaoni basi hapafai. Lakini kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba tumeweza kuona wawili hawa hapa wameshaweka kila kitu hadharani. Lakini wameikaje kila kitu hadharani? Hii imetokea kule kwa mwanadada ama msemaji wa taifa, hapa namzungumzia Mange Kimambi, na mpaka kwa BILLNASS yeye mwenyewe. Unajua BILLNASS kasema nini? Amefunguka nini? Na unajua NANDY kasemaje? Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Natumia jina moja tu kama slimvevo_. Kunifollow mimi hapo utakuwa umetisha kinoma noma, na kusubscribe channel hii kama bado utakuwa umetisha kinoma noma. Chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section, hasa kumuishi mwanadada NANDY happy birthday. Mimi mwenyewe binafsi naanza na NANDY, happy birthday to you NANDY ama African Princess, na hongera sana kwa zile hatua ambazo unazipiga katika mziki wetu wa Bongo Flava, ama zile hatua ambazo unaupeleka mziki wetu wa Bongo Flava. So guys, Mange aliweza kumposti mwanadada NANDY na kusema kwamba guys, let's wish my party baby sis a very happy birthday. The most hardworking female artist in Tanzania. Haki huyu binti ni mfano wa kuigwa. Hana mtu nyuma yake, she is doing it on her own. Happy birthday Mpare. Alafu ile iPhone 13 Pro Max inakuja au haiji? Akaishia kuweka emoji za kuchekacheka na kumtagi NANDY. Lakini NANDY mwenyewe chini ya comment section aliweza kucomment, na comment yake iliweza kuleta sintofahamu nyingi sana, na hichi kitu kimefanya watu wengi sana wameconfirm vitu vingi. Yeah, unajua NANDY alireply vipi? NANDY alisema kwamba Nengatronics wanamaliza sisi next week. Mange Kimambi, I love you. Bana, tunafahamu kabisa mchizi ambaye anafahamika kwa jina la BILLNASS ama Nenga, na ndio mshikaji ambaye alikuwa anatoka na mwanadada huyu hapa. Anasema alikuwa anatoka kwa sababu nyuma tulifahamu walikuwa wapenzi, lakini walikuja wakazinguana ama wakakaushiana, na hamna mtu ambaye alikuwa anaongea chochote kuhusiana na hilo swala. So NANDY alivyosema kwamba Nengatronics wanamaliza sisi, inamaanisha kabisa Nenga na NANDY wako sawa, kwa sababu tunafahamu BILLNASS anamiliki duka la simu ama la vifaa vya simu and accessories. Yeah. Kwa hiyo akamwambia Mange Kimambi Nenga watamaliza hilo swala. Lakini katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada NANDY ama African Princess, tumeona yeye mwenyewe kabisa ameweza kuposti, na kama umeweza kutembelea katika ukurasa wake wa Instagram ama katika mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na post tofauti tofauti. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya party ambayo aliweza kuifanya jana usiku, kwa sababu walimsurprise marafiki zake ya usiku wa kuamkia leo, ilikuwa saa 6. Lakini kitu ambacho pia mwenyewe nimeweza kugundua ama nimenotice bana, kuna moja kati ya keki ambayo NANDY alikuwa ameshika mkono na alikuwa akipigwa nao, akichukuliwa nao video, yani kama kujisnap. Na ni hii keki ni tofauti na ambayo ameletewa na marafiki zake. Hii keki imeandikwa kwamba PYG, thank you for making my complete sweetheart. Sasa hii PYG ni comment ambayo ama ni caption ambayo ilikuwa kwa BILLNASS, na BILLNASS aliweza kumwish NANDY. Tutarudi kidogo kwenye hiyo keki. BILLNASS aliweza kumwandikia NANDY kitu hichi hapa na kuandika kwamba happy birthday PYG official NANDY, pretty girl with a big heart, more life more wins. Na sehemu ya comment section NANDY, Manara, watu kibao waliweza kucomment hapo, lakini NANDY akasema thank you PYB life partner, na akaeka kufuli na ufunguo emoji akamtagi BILLNASS. Bana, chini ya video hapo kuna sehemu ya comment section, utamsaidia na kumuunga mkono bwana BILLNASS kwenye kumwish happy birthday NANDY. Lakini sasa tunafahamu NANDY ana ngoma inafahamika kwa jina la Kufuli, inafanya vizuri sana, hongera kwake. Lakini hii comment yake imeweza kuwaacha watu midomo wazi kwamba thank you my PY boy, my PYB, afa akaweka emoji ya love, life partner, kufuli na funguo, yani kwamba wameshamaliza. Lakini hii comment kweli inaonyesha kwamba hawa wako kwenye mahusiano, sio kwamba wameachana. Yes, sasa hii PYG tukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada NANDY ndo tunaikuta kwenye keki. So BILLNASS alimtumia mwanadada NANDY keki na marafiki zake walimpatia keki. So tunafahamu siku ya birthday ni siku special sana kwa watu tofauti tofauti, na naamini kwa NANDY hii imekuwa ni siku special sana kwa sababu cha kwanza ameweza kupokea wishes mbalimbali, zawadi mbalimbali, lakini kwa mpenzi wake tumeweza kuiona BILLNASS ameweza kumposti na kumwish na mwisho siku amemtumia keki, kwa sababu hii keki imetoka kwa BILLNASS, tofauti na ambayo amepewa zawadi na marafiki zake. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi binafsi ni mwish tu NANDY once again happy birthday to you NANDY, hongera sana, na ameshafikisha sasa hivi umri wa miaka 29 kama sikosei. Na wewe mdau wangu wa nguvu, kitu cha msingi ni kwamba usite kumwish pia NANDY. As I told you before, mimi naitwa Slimvevo underscore katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook, na kule Audiomack napatikana kwa jina hilo tu moja. Subscribe channel hii kama bado, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, bye bye, ciao.